Maelfu ya maofisa wa polisi wamepelekwa katika jiji la Paris kuhakikisha usalama katika mechi ya Ligi ya Mataifa ya UEFA kati ya Ufaransa na Israel itakayofanyika Alhamisi hii kwenye uwanja wa Stade de France kufuatia ghasia zilizotokea Amsterdam ambako mashabiki wa Maccabi Tel Aviv walishambuliwa. Mkuu wa polisi wa Paris, Laurent Nunez, ametangaza kuwa maofisa 4,000 watakuwa kazini, wakiwemo 2,500 kwenye uwanja huo ulio kaskazini mwa Paris, huku maafisa wengine wakiwa kwenye usafiri wa umma na ndani ya jiji lenyewe. Mbali na polisi, walinzi 1,600 wa kibinafsi watasimamia usalama wa uwanja huo, na kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi kimepewa jukumu la kuwalinda wachezaji wa Israel. Ni mechi ya hatari kwa sababu ya hali ngumu ya kijiografia, Nunez alisema, akisisitiza kuwa hatutaruhusu jaribio lolote la kuvuruga utulivu wa umma. Macho yote yako kwenye mechi hii kufuatia ghasia baada ya mechi ya Alhamisi iliyopita huko Amsterdam, ambapo mashabiki wa Ajax walipigana na mashabiki wa Maccabi Tel Aviv. Kulingana na mamlaka za Uholanzi, mashabiki wa Maccabi waliharibu bendera ya Palestina, walishambulia taksi na kupiga kelele za chuki dhidi ya Waarabu kabla ya kushambuliwa na vikundi vidogo vya washambuliaji kwenye mitaa ya Amsterdam. Tukio hili lilipelekea kulaaniwa kwa kile kilichoitwa kurejea kwa chuki dhidi ya Wayahudi kote Ulaya. Rais Emmanuel Macron anatarajiwa kuhudhuria mechi hiyo kama ishara ya mshikamano na Wayahudi wa Ulaya kufuatia mashambulio ya Amsterdam, akiwa ameandamana na Waziri Mkuu Michel Barnier na marais wa zamani Francois Hollande na Nicolas Sarkozy. Mashabiki wamejulishwa kuwa watakaguliwa vitambulisho na baa na migahawa katika eneo hilo zimetakiwa kufunga mapema Alhamisi mchana. Stade de France yenye uwezo wa kuchukua watu 80,000 itafanya kazi kwa uwezo mdogo na robo ya viti tu ndivyo vitakavyokuwa na mashabiki. Kwa sababu ya wasiwasi wa usalama na pendekezo la serikali ya Israel, mashabiki wa Israel wasiozidi 100 wanatarajiwa kuhudhuria. Hata hivyo, mashabiki wengine wanaounga mkono Israel wanaweza kusafiri kwenda Paris kwa ajili ya mechi hiyo. Chama cha France Unbowed LFI, ambacho ni cha mrengo wa kushoto na kinaunga mkono wa Palestina, kimetaka mechi hiyo ifutwe na Rais Macron akatae kuhudhuria. Hatuhitaji kiongozi wetu wa taifa kuheshimu nchi inayotekeleza mauaji ya kimbari, alisema naibu wa LFI David Guiraud, ingawa Israel imekanusha vikali tuhuma hizo. Waziri wa mambo ya ndani alisema kuwa kufuta au kuhamisha mechi hiyo hakukubaliki, akisema kuwa Ufaransa haikubali wale wanaoeneza chuki. Mvutano huo wa kidiplomasia unatokea huku kukiwa na mvutano unaoendelea kati ya Rais Macron na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hivi karibuni Macron alimkosoa Netanyahu kwa kusambaza ukatili Gaza na Lebanon, huku kauli zake kuhusu misingi ya Umoja wa Mataifa katika kuanzishwa kwa Israel zikileta huzuni kwa baadhi ya vikundi vya Kiyahudi nchini Ufaransa. Israel pia iliwakamata maafisa wawili wa Ufaransa katika eneo takatifu la Jerusalem Mashariki, jambo lililoleta changamoto zaidi katika uhusiano wa kidiplomasia. Ufaransa na Israel zinashindana kwenye kundi moja la UEFA pamoja na Italia na Ubelgiji. Katika mechi yao ya mwisho iliyofanyika Budapest, Ufaransa ilishinda mabao 4-1. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.